Naona Ekaristi inajenga ule upendo. Asanteni sana kwa kufika. Mimi nitoe tu shukrani za jumla, nafikiri kuna wengine watafanya baadaye. Kwanza, kwa niaba ya baraza tunashukuru sana, tunamshukuru Mungu kwa kuyawezesha yote, kwamba ni Mungu mwenyewe ameongoza na ni Mungu mwenyewe tunaamini atahitimisha, na tunamwomba pia Mungu huyu ambaye amewaleta salama kwa wale ambao wametoka mbali awarudishe salama pia. Nashukuru pia majimbo yote ambayo pamoja wanaunda jimbo kuu la Dar es Salaam kwa kuandaa kongamano hili la tano. Naomba tuwapongeze. Kwa namna ya pekee jimbo kuu la Dar es Salaam ambao wao ni wenyeji, hata kama majimbo mengine katika jimbo kuu la Dar es Salaam yamehusika, wao wamehusika kwa namna ya pekee. Na shukrani zangu za pekee kwa Askofu Henry Mchamungu ambaye alikuwa mratibu wa tukio hili. Nashukuru pia majimbo, Baba Mchamungu tunakushukuru sana. Nashukuru majimbo yote ambayo yameshiriki. Tunashukuru wengine wote ambao hawakuweza kufika hapa, lakini wameweza kufuatilia, lakini pia walituma michango yao kukamilisha haya. Tunawashukuru watoa mada mbalimbali, baadhi yao wakiwepo maaskofu na wengine walioshiriki. Kwa namna ya pekee tunaishukuru serikali kwa kutupa ushirikiano wa kutosha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru sana Albert Chalamila kwa kutuhakikishia kuna usalama hapa Dar es Salaam na mpaka tutakapoondoka. Lakini kwa namna ya pekee tunamshukuru sana Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Biteko, sio kwa kuwepo tu hapa, lakini pia kusaidia au kuunga mkono kwa hali na mali kongamano letu la tano. Mheshimiwa, asante sana. Tunashukuru pia Secretariat ya TC ambao pia wamefanya kazi na Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunawashukuru sana. Watu wa media tunawashukuru. Watu wote wa Dar es Salaam tunawashukuru sana. Sasa kwa sababu tunahitimisha kongamano la tano la Ekaristi Takatifu, tunalifunga leo, inabidi tutangaze kongamano lingine miaka 4 ijayo tutakutana wapi? Mwaka 2028. Kongamano hilo itakuwa sio mahali pengine, ila itakuwa katika jimbo kuu la Arusha. Askofu Mkuu wa Arusha Baba Isaac Amani, tunakushukuru sana kwa kupokea huo wajibu. Basi wewe utajipanga na yale majimbo husika yanayoangukia jimbo kuu, utatuambia itafanyika tarehe zipi na katika jimbo lipi, kama ni la Arusha, Same, Moshi au Mbulu. Tunawashukuru sana na tuwaombee wafanye vizuri katika hilo. Kabla sijamwalika balozi wa Baba Mtakatifu aje hapa mbele atoe salamu zake, ningemomba mmoja wetu aje kusoma salamu yetu fupi ya Baraza la Maaskofu kwa Kanisa la Tanzania, lakini pia kwa jamii yetu ya Tanzania. Namwomba sana Makamu wa Rais wa Baraza la Maaskofu, Askofu Eusebio Nzigilwa na Askofu wa Mpanda, karibu utupatie ujumbe.
Udugu kuponya ulimwengu. Tunapohitimisha kongamano hili, washiriki wa kongamano pamoja na watu wengine waliokuwa wakifuatilia maadhimisho hayo kwenye vyombo mbalimbali vya habari waliomba zile mada zikusanywe, zichapwe kwenye kijitabu na waweze kugawiwa. Kamati yetu ya maandalizi ya kongamano hili la tano wamefanya kazi hiyo. Mada zote zilizotolewa pamoja na maazimio yaliyoandaliwa na kamati yetu ya maazimio itapatikana kwenye kitabu hicho. Hicho kitabu, kwa sababu kongamano tunamaliza leo, basi bado hakijatoka, kwa sababu walikuwa wanasubiri wasikie na leo kutakuwa na kitu gani kingine ili kiweze kuwekwa huko. Lakini niwahakikishie washiriki wote mlioshiriki kwa njia mbalimbali kwamba mada, maazimio na nasaha mbalimbali zitawekwa kwenye kijitabu na kitasambazwa kwenye majimbo yote. Baada ya kusema hilo, nisome salamu fupi za Baraza la Maaskofu katika nafasi hii ya kuhitimisha kongamano. Wapendwa taifa takatifu la Mungu, tunapohitimisha kongamano letu la tano la Ekaristi Takatifu Kitaifa, tunapenda kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake nyingi alizotujalia katika kongamano letu hili. Tumekuwa na siku nne za neema zilizojaa vipindi vya sala, ibada, mada na tafakari mbalimbali za kiroho. Pia tumepata nafasi ya kujenga na kustawisha umoja na urafiki kati ya waamini wa majimbo mbalimbali walioshiriki kwenye kongamano hili. Kauli mbiu ya kongamano inasema, udugu kuponya ulimwengu, ninyi nyote ni ndugu. Kupitia mada na tafakari mbalimbali tumeweza kuona jinsi Ekaristi Takatifu, ambayo ndiyo chemchem na kilele cha maisha ya Kikristo, inavyoweza kuwa chimbuko la uhakika la umoja, udugu na mshikamano wa kweli wa jamii ya wanadamu. Udugu wetu wa Kiekaristi uendelee kuuponya ulimwengu na kulijenga kanisa na taifa letu. Tumealikwa kwenda kuishi maisha ya Kiekaristi yanayojengwa katika misingi ya upendo, huruma, mapatano, msamaha na majitoleo kwa ajili ya ustawi wa wote. Tunapomwabudu na kumpokea Yesu wa Ekaristi, tunapaswa kugeuzwa na kufanana naye zaidi na zaidi katika mwenendo, mahusiano na utendaji wetu wa kila siku katika nyanja zote za maisha. Tunapoliangalia taifa letu, tunatambua kuwa taifa letu la Tanzania kwa miaka mingi limejulikana kama kisiwa cha amani, udugu na mahali pekee Afrika ambapo raia wake licha ya tofauti zao za kikabila, kiimani, kiitikadi na kiuchumi, tumeweza kuishi kwa umoja, amani na kindugu. Kila mtu alihakikisha anaimiliki tunu hii na kuilinda. Lakini tukiangalia hali ya sasa ya nchi yetu, tunaona tunu yetu ya undugu na amani imeshambuliwa. Hii inatokana na matukio yaliyotokea nyakati za karibuni za watu kutekwa, kuumizwa na hata kuuawa. Tunajiuliza, nini kimepotea kwenye tunu yetu hii? Taifa letu limekosea wapi? Je, uongozi na mamlaka husika pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vimezidiwa nguvu na maarifa hata kushindwa kudhibiti hali hii? Sisi maaskofu hatuamini kuwa makundi haya ya kihalifu yana nguvu kuliko vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Hivyo tunaviomba vyombo vyetu hivi vitimize majukumu yao ili kurudisha heshima ya taifa letu ya kuwa kisima cha udugu na amani. Tunatoa pole kwa ndugu na familia za wale waliouawa na tunaombea marehemu wote pumziko la amani mbinguni. Aidha, tunatoa pole kwa wale walioumizwa au kujeruhiwa katika matukio haya ya kihalifu. Tunaungana na watu, taasisi na jumuiya za kimataifa kulaani na kukemea vitendo hivi vya kihalifu vya utekaji na mauaji. Pia tunaunga mkono wito wa viongozi na watu mbalimbali wa kufanyika uchunguzi wa kina na wa haraka ili wale wote waliohusika na matukio hayo wafikishwe mbele ya sheria. Pia na wale wote ambao hawakuwajibika kwa kadiri ya nafasi zao wawajibishwe. Uhai ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mtu ameumbwa kwa sura na mfano wake Mungu mwenyewe. Hivyo maisha na utu wa mtu ni lazima viheshimiwe na kulindwa kwa nguvu zote. Udugu kuponya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo.